Patient has sipped and swallowed the water successfully.
No file, no treatment. File yako.
Babe, unatumia file 2025? Seriously?
Kwani pia uko kwa hizi vitu za sign?
Tafadhali. Si ndio sheria mpya zimekuja?
Mark my words, Marianne. These files will be your downfall.
I think tunafaa kumchorea ka scandal ka fiti, ka crafted mpaka impeachment yake ive.
Yvonne alikuwa anaumwa na tumbo, ndio sababu nimekuja hapa, hakuwa anapatikana kwa simu. Ah.
Nas nas. What's up wadhamini wakuu? Asanteni manze, yani mkiacha kuona hiyo tunarudi ocha. Thanks, yani hizo views zina mean a lot of things. Yani hiyo kuona na kushare, we really appreciate, we don't take it for granted. May God bless you kabisa. So episode ya leo itakuwa moto kama kawa kabisa. Na first of all, nataka manze ku appreciate Odoo wasi wamekuwa na sisi all along. Mmeona ni Odoo tumekuwa nao hii season, na ndio wame make sure tumekuwa na hii season ikakuwa timamu. Na kuna kitu moja najua sijai waongeleshea juu ya Odoo, but wale wasi wameingia pale Odoo mmeiona. Odoo Projects. So project kama hii yenye tunafanya sasa inakuanga na different levels. Unapata kwa any project yenye mnajua na kuna vitu same kama kuassign watu, umeassign mtu role, umejua hii project inachukua time inakaaje, umejua iko stage gani. Sasa kama sisi tunakuanga na different stages, tuko na scripting, tunaenda production, tunaenda post production, yani kila level iko na stage yake. Unaona kama kuna pre-production pale, kuna scripting, kuna kutafuta sijui nini, kuna kujua story kwaje. So now with Odoo Projects you can be able to align your project and monitor them successfully. So unaweza ingia kwa hiyo dashboard na uweke project zako zote, ukuwe able kujua tuko na project ngapi zina run, ziko at what stage, ni nani amemaliza duty yake, nani hajamaliza duty yake. So you create a project, you create the stages and levels, and you are able to monitor what is happening. Na hiyo inakusaidia sana because unaweza troubleshoot ukajua shida inakuanga wapi, ni wapi si ukwama sana. Budget ya hii level kwa nini ina exceedingi sana? Budget ya hii place ingine kwa nini inakuwaga low ama nini inafanyika? Na hizo project una link up mpaka na budget zako pale, so unaweza ona hii project ilitumia hii do. So what are you waiting for? Nataka uingie pale Odoo, kama kuna business unafanya, shughuli unafanya na iko na projects ndani, that's the best project management tool that you need. Enda pale kwa Odoo, app ya kwanza ni free for life. Ukichagua Odoo Projects, jua hiyo ndio unaipata free na for life, hakuna mtu atakudai tena, na unaweza kuwa able kuanza kuintegrate projects zako hapo na ukazimonitor at the click of a button kwa dashboard. Saa hii enda hapa kwa hii link iko hapa, click your link mara hiyo, ingia pale, get started with Odoo today. Swali ni mbona hauna Odoo? Haya basi, ndiao sisi, sinema ingie.
Oya oya ka ukijua starehe gharama. Oya oya ka ukijua starehe gharama. Oya oya.
From today, I want you to be operating na files. Sawa sawa. Everything mnafanya kwa hii hospitali, I want them recorded down kwa files. Are we clear?
Ah ah. Sasa hata mimi mtu wa kupiga deki nahitaji faili ya nini?
Ukikuwa na duster ya red, unachukua file ya red. Ukikuwa na duster ya blue, unachukua file ya blue. Tumeelewana? Everything yenye unafanya. Otherwise, there is no legitimacy. Sijui kama tunaelewana.
Hey, sasa si basi hapa pawe mbali pa watu wanakuja kusoma vitabu vya historia kama Kinjeketile Ngwale, kama kina Mekatilili wa Menza. Si kwetu makavazi basi safari moja.
Hizo ni nini unaongelelea wewe?
Si kwa kimombo mnaita sijui National Archives.
Ah, babu, tunasemanga uanze na huko ndani, huko ndio serious mali pa wagonjwa. Unaanza na kwangu, unaenda kwa ward, huko ndio mali kwa wagonjwa. Marian huyu anadharau wagonjwa ama ni wewe anadharau? Mbona clean huko?
Wewe acha vitina pia wewe. Fanya aje? Hata it's a good thing umekuja. Shika hivi. Hiyo ni yako. From today watu wana operate na files. Sawa sawa. Anything unafanya, nataka uniandikie hapo.
Kwa najua unaniongeza mshahara, kwani tena makaratasi ziko empty?
Si nimesema kitu yote unafanya una record hapo, sawa? Wambo! Wambo! Huyu ni anatakanga nimwite mara. Wambo!
Hey, Marianne, usinishautie, mimi ni baby girl.
Ati baby girl, unaweza enda utafute kazi huko penye ma baby girls wanafanya kazi. Hapa hivi we are working. Hizo mambo za baby girl hatutambui hapa. But anyway, shika. Utakuwa unaniandikia hapo kila kitu unafanya. Hii utapelekea huyo mtu wenu wa maalaji.
Hii ni ya?
Si nimesema ni ya kurecord vitu zenu zenye mnafanya?
Okay, hakuna ya pink.
Unataka kunifunza kazi yangu madam? Sikizeni.
From today, sitaki upumbavu mtu tunafanyanga huku ndani ati kazi tu zinafanya vile zinatakwa. Umesikia? I want everything recorded. Ukifanya kitu una record. Ukiclean una file down. Ukidunga mgonjwa una file down. Sawa sawa. Are we clear? And after that, I will have experts to come and check those records. Oh, mnashangaa? Experts na facility one in the same sentence. Yes, my dears. I am getting experts to come to facility one. Juu hii ni upumbavu mnafanya huku ndani. Sawa sawa. So don't worry about anything. Sawa sawa. Kazi yenu, we ukishapimana stool, We niandikie hapo. Expert atakuja afanye kazi yake. Sawa sawa. I'm done for today. Mtu mwingine yote akikuja, mwambie akuja nione in my office to check their files. Nitoke tafadhali.
Kwani tunafanya KCSE?
Hizo ni gani?
Yani mimi with all my expertise nimekosa kuitwa expert.
Yaani mi
So mimi na babu tunaweza kwa the same sentence.
Hasira yangu ilikuwa ina boil tu, ina boil tu. Kuna siku nita resign kwa hiyo hospitali na sitawahi angalia nyuma yani.
Hiyo binti ni zumbukuku huyo bosi, zumbukuku sana ule.
Unajua nilikuwa America. Ati zumbu what na?
Kuku.
Kuku.
Sijui ni nini but ni yeye.
Yeah.
Karibu Facility One. Hiyo si manas ni Generation Z, doc na wadosi ni millennials na wagonjwa ni generation zote.
Shorty for need, shorty my pressure. Shorty kutesa, shorty my pesa, shorty my vibe, shorty no time, shorty no life, shorty no time.
Nas nas.
Nurse Toto.
Ah, hii ndio ya kupatia Kenyo kazi ya kuebosi. Surely the whole world is paperless. Sisi hapa hivi tuna deal na mafiles.
Yaani Silicon Valley watu wanadili na AI saa hii.
Surely.
Technology. Sisi hapa ni makaratasi, mafaili, mafaili. Hey!
Mi kwanza shifta kitu yenye imenijamisha. Yaani sisi kazi yetu ni kurecord. Sisi ndio specialist lakini analeta specialist wake.
Madharau ndogo ndogo. Juzi hata tuko na stima. Misplaced priorities. Saa hii kidogo tena tunaenda kutafuta professionals.
Sasa yeye ako so obsessed na papers. Yaani civil servants wa gava, same WhatsApp group.
No treatment, no file, no what. Yaani ati mgonjwa akiguzwa na kitu unaandika, mgonjwa akishuta unaandika, mgonjwa unaandika, yaani kila kitu.
Unaandika. Kuna time yenye mtu atakuja hapa hivi na emergency, utasikia no file, no emergency, no emergency, no file.
Sasa mtu akidedi tunaandika nini? The end.
Like you know this is how people get depression.
Hai. I think tunafaa kumchorea ka scandal ka fiti, ka crafted mpaka impeachment yake ive. Kitu tu safi.
Hii ni season ya Marianne must go. Aki usini let down. Usinifanyie ile kitu yenye ulifanyia wewe.
Nikipata chance this time nitajiprove.
No file, no file, no treatment. Tumefanya hapa maregistrar.
Madam, excuse. Madam, excuse. Good morning, madam. Madam jameni, kwani hutuoni?
Ah, sawa basi ndio hiyo nimemaliza. Hata mwezi acha mtu amalize vitu zake. Jina?
Patrick.
Naongelesha huyu.
Yvonne.
Na unaniongelesha ukiwa umekaa kwa nini? Thank you. ID number?
Kidogo hapo kwa ID madam, sijabeba.
Na umekuja tu facility wangu usaidiwe bila ID? Eh? Nitajuaje kama nataka kutibu terrorist? Surely. Kidogo kidogo tukutibu nisikie, mshukiwa yule alikuwa sijui facility 1, sijui mara umeenda sijui huko sijui ni club gani huko umelipua nini walevi innocent. Kidogo kidogo tunakuja kuitishwa picha hapa hivi sijui facility 1 sasa inawekwa matape zile za yellow huku hivi ndani. Oh, tunaonekana hadi kwa news ya saa 3 mshukiwa yule alionekana mwisho facility 1 mwelekezi.
Hey, jamani madam. Niko mbaya, naumwa na tumbo tangu jana usiku. I think nilikula kitu mbaya.
Oh, nikupatie space uendelee kuthink kama unataka kutibiwa.
Hey, madam, hakuna dawa kwani?
Dawa utapata, but the thing here is lazima nikupatie file. Your file is file ya tumbo. File ya tumbo is this one. This is your file. And let me tell you something. Ukipoteza your file, 7,000. Tumeelewana?
Sawa madam.
Next. Tembea haraka.
Madam jameni, habari ya asubuhi, habari ya jioni, habari ya mchana.
Hiyo itakusaidia. Jina?
Patrick.
Pesa ya file na
Madam, niko na shida. Hii mguu yangu kidogo nilikuwa natembea ikateguka kidole. Na kidole imefura. Imefura.
Nieke mguu huko.
Pole madam.
Sasa kenye utafanya, hiyo ni minor surgery. Utaenda kufanyiwa minor surgery, alafu utalipia file. Umesikia? Ndio hii. Haraka.
Sawa madam. Acha ni
Tembea haraka.
naenda madam. Naenda.
Acha hizi file.
Okay, babe. Where's your file? Where's your file?
Babe, unatumia file 2025? Seriously? Gosh, see, we just saved the environment for once. Global warming.
No. Sawa, Madam Tab. Activities zako za leo ni?
Oh, okay. So 10 a.m. TikTok live, 11 a.m. selfie hour, 12 p.m. meditation and hydration. You know, I have to keep my skin in check. 1 p.m. niko na outfit check. 2 p.m. nap if necessary. But, you know, yeah. Unajua venye mtu kuanga lazy lazy after lunch. So maybe naweza lala. But yeah.
I feel like this is so unfair. But I promise you won't judge.
I won't judge, but this is a safe space. Are you okay?
Nataka nikusome faili yangu.
Okay.
Nimeshona drip. Nimebeba wagonjwa. Nimepima na pressure. Like, it's so unfair. Like, you have selfie hour, you have time for TikTok lives, you have time for everything.
I know!
Even nap time.
I know!
Ah, mimi Mariana ananibore hizi mafiles zake.
But imagine, babe, let me tell you something I've learned in this life. Happiness is a choice. Imagine.
Yeah.
Just break those rules, you know? Be happy. Do what makes Wambo happy, okay?
Exactly. Because at this point, I feel like Marianne is leading me to depression.
Yeah. Oh, no.
And like, okay, babe, I feel like I want to quit at this point. I don't want to be a nurse anymore. I want to be a content creator.
No.
Like, you know, with Instagram and like TikTok.
Oh.
Unajua kuna files. I don't have to write down things.
I know. I know, I know, I know, babe.
I know.
But let me tell you something. Wambo, Marianne didn't even say ati sijui the files have to be about sijui hospital, sijui patient, sijui ati babu.
You know, right?
No, no.
Yeah.
Marianne said it just has to be about you, like your activities, okay?
Me. Yes.
Okay? Alafu TikTok, I don't think it's for you like that, babe.
What do you mean?
Ikona, okay, it has filing system in it, algorithm. I don't think you'd understand. Like it's for what wameomoka, you get.
Like,
I love for this influencer thing that you want to do, sijui content creation. I don't think it's for you. But there's something that you will find, okay? You'll find your purpose in this life.
babe, I feel like, you know, I just need to like do like a photo shoot. Like, it's so easy to be an influencer, right?
Hey.
Yeah, I feel like it's so easy. See, I do lives with you.
But I think unaweza try maybe utafute wale marwandis wanazungushanga chai Nairobi. Hey, let me tell you, babe, unaweza dharau hiyo kazi but iko na do. Watu wanajenga manyumba, wananunua magari, wanalipia watu ya school fees.
Walai.
Usidharau hizi kazi ndogo ndogo, by the way.
You know me, I just thought like tea is only served online.
No, imagine, even on the streets. Na kwanza wewe, I feel like you should just go back to the streets, imagine.
Okay.
Also, kuna hii nini ingine nimeona watu wanaifanya sana.
Okay.
Do you know, unaweza kuwa pia mascot.
Yeah.
Mascot hizi ma fun day, ma kids festival.
Babe, I hide this face.
Babe, let me No, not like hide. It's just preserving. You get? Like unajua isikuchome sana sana.
Okay.
Like, babe, a child is born every day. Huwezi kosa kazi.
Yeah.
Hauwezi kosa job.
Ama tu nikuwe tu actor.
Sidhani unaweza kuwa actor because wewe unaogopanga online nini threat. Sasa huna hiyo roho ya online. Lazima uko na tough skin. Una get?
Yeah.
So actor, plus sidhani uko na hiyo talent like that.
Ama nikuwe comedian.
Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani si minji ni guesswork, lakini jebidi tunazoza
Hapo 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 pa kuzoza ndugu yangu, hapo pa kuzoza.
donjo maber.
Sikiza dokta, eh? Sikiza dokta. Leo Waswahili wanasema kabla kelbu kukalia mkia, ila mimi nasema kabla nifanye chochote hapa hivi lazima untilie saini hapa. Sawa? Kabla nifute meza, nipanguze, nifanye nini? Ntilie saini.
Kwani pia uko kwa hizi vitu za sign?
Tafadhali. Si ndio sheria mpya zimekuja? Ntilie saini hapa tafadhali.
Okay. So
Ntilie saini, ntilie saini hapa.
doc. Haya. Okay.
Haya. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ushaona sakafu imetakata. Sawa? Ntilie saini hapo.
Okay.
Okay, sheria hizi ambazo zimekuja sasa hivi ndugu yangu. Haya, ntilie saini hapo.
Hey.
Nimekusafisha kichakata matini. Bas, tukizidi hivyo hivyo. Okay, tuendelee. Ah, jinyanyue kidogo, jinege kidogo. Aya, inua pa, andika pa, saini hapa hivi nikakunyanyua. Saini hapo nikakunyanyua kidogo. Simu yako iko wapi?
Simu ni ya nini tena?
Asa nataka kusafisha kudelete vitu kidogo.
Ah. Ah. Mafaili simu ni nini mbaya babu na yeye pia?
Andika hapo babu kakohoa saa 6 na kasorobo. Nisaini pale.
Babu uko serious?
Saini ndugu yangu bana, ni mambo na faili. Hizi ni sheria mpya za kazi, facility 1, lazima tuwe professional.
Babu hata wewe najua hii story inakukasirisha. Mafaili kila mahali nini? Una protect hiyo mshahara 3600 sana. Wewe huoni hizi vitu ni stress hapa pia unafuata tu mafaili kila saa. Sasa na sign nini? Ukisonga file, signs, file, file, file. Za nini hizo?
Sikudanganyi ndugu yangu, hata mimi hicho kitu kimenikera nyongo, sikudanganyi, kimenikera. Itabidi tutafute mbinu mpya za kutoka kwa hizi issue ndugu yangu.
Hakuna mtu anafurahia hizi vitu.
Sasa vitu gani hizi mwanangu, saini saini kila kitu.
Mimi niko na idea.
Twende nalo.
Patient anaumwa na tumbo. So next step, give patient water. Yes. Shika. Chill, chill, chill kwanza. Patient struggles to wake up to pick the water in tumbler. Patient has sipped and swallowed the water successfully. Haya, una feel aje?
Ai, bado naumwa na tumbo. Mi nataka dawa sasa.
Okay, chill. Patient complains that pain has persisted despite taking water. Okay, sasa tunaweza fikiria dawa.
Mi sitaki kuandikwa kwa hizo files. Nataka dawa.
Madam, ndo nikupatie dawa, chill kiasi. Patient is complaining about the filing system. So now officially you're a hostile witness.
Witness, mimi ni mgonjwa.
Chill kwanza. Patient amesema yeye ni mgonjwa. Hasira imepanda. Okay, unajua madam, ukikataa kuandikwa kwa hii file hakuna treatment yenye utafanyiwa.
Mniue basi, na hiyo faili itasema aje juu ya hiyo?
Chill kwanza. Patient is so angry, is contemplating death. But the file will survive. Haya, sawa basi. Unajua kazi yangu leo ni kurekod tu. Specialist atakuja kuone, sawa?
Next, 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 next. Next, next.
Yes.
Hey.
Ah, yeah.
Kwani uko na boil mahali fulani?
Hapana daktari. Ni kidole yangu kidogo nilijigonga kucha ikatoka ni kama kidole
Oh. Haya. No file, no treatment. File yako?
Faili niko nayo.
Haya, umepewa file.
Niko nayo. Niko nayo.
Ehe, ehe. Ngoja ngoja kidogo. Ulijigonga saa ngapi?
Mnamo saa 4 asubuhi.
Mnamo
Saa 4.
saa 4, 10 PM. Haya, Uchungu ulisikilia kutoka wapi? Kutoka mbele ama unaisikiaje hapo kwa hiyo kidole? Unaisikia ikiwa tu hapo mbele mbele ama iko mguu yote?
Iko imezunguka mpaka kwa mguu, vidole vyote vinauma. Hata kutembea inasumbua.
Oh. Unaendesha?
Hapana, siendeshi daktari.
Hauendeshi. Haya, sawa. Kutembea unatembea vizuri?
Hapana, sitembei vizuri kama vile umeona nikiingia.
Ah. Umepewa faili ya mkono, hii si ya mguu.
Ai, ai, ai.
Sasa itabidi uende wakubadilishie. Hii ni faili ya mkono. Na unapewa tu faili ya mkono na unachukua.
Ni makosa si yangu.
Kila ugonjwa iko na faili yake.
Nitalipa tena?
Sasa si makosa. Okay, enda ushughulikiwe. Haraka haraka, harakisha harakisha harakisha. Enda kuja na faili ya mkono. Kila file ugonjwa yake. Na unaweza model fit wewe ukapewa chance. Procedure and professionalism. You'll have to bear with me. Lazima kila kitu iwekwe chini vile inafaa. Sheria na masharti kuzingatiwa. Kampuni inasema file, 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 file. File yako iko wapi? Okay.
Daktari, nasikia ni kama niko na shida ya kupumua hivi. Unaweza nipatia inhaler ama painkillers?
Hold, hatuanzangi kwanza na dawa. Lazima nisikie kikohozi na ni record volume. Hebu kohoa. Hold. Patient cough medium soft probox. Next question. Ulilala aje? Hivi ama hivi?
Kwa kitanda tu daktari.
Hivi ama hivi?
Hivi.
Patient slept horizontally.
Daktari?
Alone?
Daktari, nasikia ni kama naweza collapse. I think I'm going to collapse.
Patient thinks she might collapse. Una sweat usiku? Percentage ni 20, 30 ama 40? Let's do 35 to be on the safer side. Okay.
Daktari,
Nisainia hapo hapo chini.
nitatibiwa saa ngapi?
Kazi yetu ni file. Sisi tunaandika, tuna record kila detail ya mgonjwa. Hiyo ingine kuna specialists. Professionalism. Viongozi mlichagua, sasa files ndio hizi. Sasa inabidi tu deal na mafiles sasa.
Really, daktari?
Patient said really daktari. Next. Next.
Namlinda kama mboni, nampenda tabani.
Marianne, I swear I can't do this anymore. Surely, niko hapa hivi naandika patient breathes in, patient breathes out. Nimegeuka mwalimu wa PE.
And that is how you should work.
Marianne, honestly, hata sina biro. Biro yangu haifanyi kazi. Kuna patient mwenye ameroll, nikamwambia hebu chill kiasi, I haven't registered your previous role. So we chill, kwanza nitafute biro enye inafanya kazi. But atakufa.
Unajua nini? Hapo kwenye umesema, that is the honest truth. Hakuna kitu yenye nafaa kuhappen hapa hivi kama haujaandika chini. Sawa sawa. You are supposed to write everything down and what you're doing. Hata sasa nafaa kukuwa nakupigia makofi for the good job well done. For keeping a patient waiting so that uandike vitu zake. Do you know what? In the next 10 years tunaweza kuja kwa hizo records tuone huyu aliyewekewa maji this and this time at 2:30 p.m. na nini na nini. So hata mtu akikufa hivyo venye unasema anaacha legacy.
Oh wow, legacy. Mark my words, Marianne. These files will be your downfall. I swear.
Patient at 4 o'clock released a pungent smell. Patient, Marianne, hizi files zinafanya tuna kama watchman huku. Naandika andika maswali tungekuwa tumetibu watu wameenda, sasa hivi tunafanya fanya mainterview.
Hivyo ndo vile mnafaa mko mnafanya kazi huku nje. The whole world is working like that. Kwa nini sasa mnataka kuwa different? This hospital has to go to the next level.
Next level ndio mafile. Mafile next level. Okay. Ndio hizo, file ndio hizo. Ndio hizo za leo. Haya, sisi tutafuata tu masheria. Sawa.
Ni sawa. You know what? Staff wakichoka, files zinabaki na files zikibaki, the new staff will pick from where you guys left. So, endeleeni tu.
Sasa huu ndo wakati wa kubainisha kati ya mbivu na mbichi. Kati ya Simba na Yanga, Gor Mahia na Leopards, Man U na Arsenal, gani kali?
Successful. Huyu in the next few minutes atakuwa ameamka na kunywa maziwa. Sijui mbona mnaharakisha kumchukua hata.
Niliwaambia aje mambo ya files.
Mambo ni nywee, surgery zinakimbia kukimbia. Yaani mimi sikuwa najua hii idea ya Marianne itafanya kazi kwa rahisi hivi.
Eti surgery? Surgery gani alikuwa anaumwa na tumbo?
Si faili yake inasema story ya kukatwa mguu.
Yvonne, hapana.
Surgery si ndio imeandikwa?
Eh.
Like kwani ama sijui kizungu
Yvonne alikuwa anaumwa na tumbo. Ndio sababu nimekuja hapa, hakuwa anapatikana kwa simu.
Si surgery ilikuwa ya Yvonne.
Hebu.
Surgery ilikuwa inafaa kwa Yvonne.
Kwani. Okay, tumbo ilikuwa nani?
He. Mwenye alikuwa anaumwa na tumbo tumemkata mguu, alafu mwenye alikuwa anaumwa na mguu tu.
Unamaanisha umekata sister yangu mguu.
Ni nini hiyo mmefanya sasa?
No. No.
Tulia, tulia, madam, tulia, madam, tulia.
Nini hiyo mmefanya?
Tuko na mguu, tuko na mguu.
Tuko na mguu.
Wacha tumfungie mguu ende nayo take away.
Sister yangu mbona umemfanya?
Usilie, si mguu yake.
Sister yangu.
Hii ni nini mmefanya?
Si file Marianne ulisema.
Do you know the kind of thing that mmefanya? Mnajua vile kitu inaenda kunikost nyinyi?
Si ulituambia files hapa. Marianne, ulituambia tujaze file uko na experts. We did exactly that. No file, no record, no pay.
No treatment.
Exactly.
Ni sawa niliwaambia story ya file, but sikumaanisha mfanye vitu za upuzi hivi. Are you guys normal? Mnafikiria nyinyi?
Kwani sisi tulikuwa na
Mtashikanisha hii mguu? No, mtaunganisha hii mguu. Ah. Hizi ni ghasia gani hizi?